Afya yako lakini unaisikiaje?
Kweli na imani kubwa. Na imani kubwa kwa sababu
Mm.
kwanza ilikuwa hata kwenda kujisaidia kwenyewe ilikuwa ni shida fulani. Mechi imeondoka, alafu na ngozi kuwaka moto imeacha.
Mm. Mm.
Na ule uchovu, maana nasafiri safiri kidogo, kwa hiyo nimekuwa standard sana.
Mm. Safiri na magari au na nini?
Na magari.
Halo, nimeiona tayari. Ndio, unasafirishwa leo. Mm. Kwa vitu vilikuwa vinakusumbua wewe ni vingapi vimepata mafanikio, vingapi havijapata mafanikio, na sura yako mbele unaionaje kutokana na hayo mafanikio uliyopata huku na huku?
Sura dokta maskini kuja kwenye sura, lakini kuna mtu tu nilikutana naye akaniambia unajipaka mafuta gani?
Mm.
Aliniambia tu hivyo. Sasa siwezi nikakwambia labda ilikuwa nini.
Mm.
Lakini aliniuliza tu unajipaka mafuta gani, mbona kama unang'aa. Aliniambia tu hivyo. Sasa sikujua labda alikuwa amenionaje mwanzo na kabla hapo.
Mwanzo ulikuwa labda unatisha.
Huyo mtu aliniambia tu unajipaka mafuta gani? Aliniuliza hivyo. Tena jana asubuhi. Bwana unajipaka mafuta gani? Ambia kawaida.
Mm-hmm.
Hiyo ndio. Alafu na kwenye mkono
Mm. Mm.
hivi nakuwa kama na vile viupele vile
Mm. Mm. Mm.
vimeondoka. Yaani sio upele kama, yaani vina kwenye ngozi haikubali kuwa kama ngozi ya kawaida.
Mm. Mm.
Ile ukiangalia hapa imerudi.
Mm. Mm.
Hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo kila nikiangalia ile ishara ninazozijua, naona zile ishara zinapotea.
Ikitokea umekuwa negative unajifunza nini?
Ah, dokta.
Mm.
Ilibidi nishuhudie kwanza wale watu ambao hawaamini wajue ule ukweli wa uhalisia, kwa sababu mimi nimekula dawa kwa miaka 4.
Mm. Mm. Mm.
Na hata yule maanake mimi nilioa nikapata. Na hata yule mwanamke baada ya kuachana,
Mm.
nilivyotumia dawa nikawa na matumaini. Kuna siku nimkuta yuko kwenye hali mbaya sana, nikamwambia inawezekana kuacha ujinga, akaniambia danganywa. Lakini mimi kusema kweli zile dawa nimezitupa. Yaani nimezistopisha nikaanza kutumia moja kwa moja. Na nimekuwa gari, na mimi nafanya kazi ni ngumu ya kukesha, naendesha gari usiku na mchana.
Mm. Gari ipi unaendesha?
Naendesha gari kubwa sana.
Scania.
Hata leo ndo nimerudi asubuhi. Naenda nikakaa kama wiki. Nilivyoona kinakata nikawa na mawazo makubwa. Manake itaishia njiani, sitashindwa kuelewa. Nimefanya ni uzembe au ni.
Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Siku ya 15.
Siku ya 15.
Maana ilianza tarehe 1 kabla ya huu mwezi kuanza.
Mm. Mm.
Pengine mwezi unaanza kesho, mimi nikaanza kutumia leo. Na nimezingatia siku zote.
Mm.
Asubuhi, yaani kama ulivyoandika kule, sijawahi kuacha.
Mm. Mm.
Pamoja na kusafiri, ikifika ule muda naweka pembeni naenda kuwasha jiko.
Mm. Jiko la gesi au mna naona watu wengi wa magari makubwa wanatumia tu jiko dogo zile za gesi.
Kwa kweli ni gesi, ni gesi dokta, maanake mara chache sana kuni.
Mm.
Tena nikisha ni kama imefika.
Mm.
Nikienda nyumbani vile ninawasha la kuni. Ile dawa sasa, kwa sababu nakuwa natembea muda mwingi, naichemsha naweka kwenye ile nani ya lita 1.5 ya maji.
Mm. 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 Mm.
Unakuwa na ile ingine ile ile hiyo.
Mm.
Unakuwa ni ule muda ukifika naitumia, naitumia.
Mm.
Ndio. Vile vidogo vile ndio vinanipa pressure, maana nimeona vinakata.
No. Sasa nisikilize na mimi nikupe ushauri wangu.
Ndio.
Hadi sasa hakuna positive, negative.
Sawa.
Ushauri wangu, kipindi chote hichi cha miezi 3 usiwe na mahusiano na mwanamke.
Ndio. Sawa.
Endelea kumaliza kutumia dozi kwa uadilifu, alafu utanipigia, nitakupa mwongozo mwingine.
Sawa.
Kunywa maji ya kutosha.
Sawa.
Jitahidi sana kwenye lita 4, lakini
Kitanda kwa siku.
kipindi hichi cha kuanzia leo kuendelea mpaka miezi 3 usitumie kitu chochote chenye ulevi.
Ndio. Aha.
Chenye ulevi usitumie.
Sawa.
Baada ya hapo sasa unaweza ukawa huru na kuendelea na shughuli zako. Lakini kuwa makini sana, gharama ya dawa ni kubwa. Kwa hiyo jitahidi kumlinda mwenzako na ujilinde.
Ndio.
Kupata negative ni kazi kubwa. Watu wengi usimlaumu wanaokuambia unaibiwa unafanya nini, kwa sababu watu wameshahangaika sehemu nyingi na hakuna mafanikio. Sasa unaweza kumuelimisha mtu kwa vielelezo, lakini vile vile kikubwa zaidi ni kujitambua na kumtambua mwenzako, ndio kubwa zaidi. Lakini kujiimarisha ili uende ufikie sehemu nzuri, kuendelea kutumia dawa. Nafikiri unasafiri lini au bado upo?
Bado nipo dokta, nimekuja leo hapa na kesho, sijui kesho leo nipo mpaka kesho. Ndio nikapakia huko.
Mm.
Kariakoo, maana mimi na by one, naendesha by one.
Mm.
Kwa wiki naweza kusafiri mara mbili mara tatu, na kwa sio mtu wa kutulia.
Mm.
Hata sasa hivi nilipokuambia nakuja, nilikuwa navizia kupeleka gari ofisini, ndio nikachomoka fast, nimekataa mimi kwenda kupakia.
Mm. Mm. Haya bwana, kila la heri. Waambie wapige picha na wewe piga picha. Kwa hiyo mimi na wewe tutaonana kwa huu mwezi baada ya kumaliza dozi nikupe maelekezo afu.
Na hivi nani vidogo dokta, sina.